Mimi naitwa mkaguzi msaidizi Fadhili Makala, afisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Tulipata taarifa ya tukio la watu kuonekana pembezoni mwa bwawa la Mindu kwenye muda wa saa 12:30 asubuhi. Kikosi kikajipanga kuja kwenye eneo la tukio na tukaweza kuokoa mwili wa mwanamke mmoja anayekadiriwa kufikia miaka kati ya 30 au kurudi chini, 30 au 25 hivi. Na tukamuokoa, tukamtoa huko, tukamuopoa kwenye bwawa, tukawakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa. Wakati tukiwa kwenye majukumu mengine, tukapigiwa simu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mindu kwamba kuna mwili mwingine umeonekana wa mtoto. Kwa hiyo ikabidi tutoke tena kituoni tuje eneo hili la tukio, na wakatuelekeza yuko upande wa kulia. Tukatumia chombo cha boti kufika eneo hilo na tukamuopoa naye tukamtoa hapa. Tukaita wananchi labda wanaweza wakawa wamemtambua, naye huyo mtoto naye vile vile akawa kutambulika kama yule mama wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tulichokifanya nayo mwili ule nao tumewakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa, ili labda wanaweza wananchi wa maeneo haya wakapewa taarifa wakaenda kuiangalia na kugundua ni kama ni ndugu yao.
Na huyo mtoto anakadiriwa kuwa na umri wa miaka mingapi?
Yule mtoto labda sana sana 6, 7, 8. 8 kurudi chini hapo kwa muonekano. 8, 7 mpaka 6. Maana ni kidogo anajitambua. Yupo ana mwili mwili kidogo.
Mtoto mwenyewe ni jinsia gani?
Mtoto jinsia ya kiume.
Labda wananchi wenyewe wanasema yani miili waliona ilikuwa kwaje mpaka wakaiona?
Watu wanaofanya shughuli zao za kibinadamu katika pembezoni mwa bwawa ndio walioona huo mwili wa huyo mama.
Mhandisi Elibariki Joseph Mmasi ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Tumepokea tukio la kusikitisha kwenye eneo letu la bwawa la Mindu la kupatikana kwa mwili wa mwanamke ukiwa unaelea majini. Tulifika hapa mapema asubuhi na tukautoa tukishirikiana na jeshi la ulinzi na usalama pia na mkuu wa wilaya. Tumejaribu kutoa mwili na tumeshirikiana na wananchi kutambua kama unaweza ukatambulika, lakini kwa taarifa za awali waliouona ule mwili hawakutambua mapema. Baada ya pale tuliondoka. Ndani ya muda mchache tukapokea simu kwamba kuna mwili mwingine wa mtoto unaelea ambao kama ilivyokuwa unaonekana ule mwili ni kwamba ana miaka aidha 8 na kurudi chini. Kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, hili bwawa ni kwa ajili ya matumizi ya maji kwa mji wa Morogoro na kwa manispaa nzima. Hili lina asilimia 80 ya manispaa ya Morogoro inategemea bwawa hili. Kwa hiyo matukio haya hayafurahishi kwa sababu haya maji yanatumika, na matukio kama haya tumekuwa tukiyazuia, hasa tukiangalia kwamba hili ndio tegemeo la maji kwa mji Morogoro. Jana tulikuwa tunafanya bathymetry. Bathymetry ni tunautafiti kina cha bwawa hili kwa sababu hili bwawa limetengenezwa mwaka, limekamilika kujengwa mwaka 1985, na kila baada ya miaka 10 huwa linatakiwa spillway iongezwe kulingana na mahitaji ya maji kwa mji wa Morogoro. Kwa hiyo jana tu tulizunguka kwa kutumia boti yetu hapa kwa kupima kina cha bwawa ili tujiridhishe kwamba toka limejengwa bado lina uwezo ule ule wa kukusanya haya maji, na kama tope limejaa basi tuone njia mbadala ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuongeza kina au tuongeze.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.